Tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Swali linaulizwa na mbunge wa Nyang'hwale Mheshimiwa Hussein Nassor Amar.
Mheshimiwa Hussein Nassor Amar anauliza, serikali imekuwa ikitumia pesa nyingi sana kuanzisha miradi mikubwa na midogo ya maji. Je, serikali inaweza kueleza ni miradi gani mikubwa na midogo iliyokamilika na isiyokamilika katika jimbo la Nyang'hwale? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji na linaenda kujibiwa na naibu waziri wa wizara hiyo Injinia Albert Kamwelwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Nassor Amar, mbunge wa jimbo la Nyang'hwale, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Nyang'hwale inatekeleza mradi mkubwa mmoja wa Nyamtukuza kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Mradi huu utahudumia jumla ya vijiji 9 vya Nyamtukuza, Nyarubele, Kakora, Kitongo, Ikangala, Karumwa, Izumya, Kayenze na Bukwimba ambavyo vinaendelea na ujenzi. Miradi ya maji iliyokamilika katika halmashauri ya Nyang'hwale ni Kayenze, Kakora, Ikangala, Nyamtukuza na Karumwa. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Nyamtukuza unaotumia chanzo cha Ziwa Victoria unatekelezwa kwa jumla ya fedha shilingi bilioni 15 na mpaka sasa serikali imepeleka fedha shilingi bilioni 3 milioni 780 za kutekeleza miradi ya maji ya usafi wa mazingira katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la serikali ni kutuma fedha kwa halmashauri zote zinazoendelea na ujenzi wa miradi ili kuhakikisha miradi yote iliyoanza inakamilika kabla ya kuanza kwa miradi mipya.
Mheshimiwa Agostino Manyanda Masele, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniruhusu niweze kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, naipongeza serikali kwa kuhakikisha kwamba miradi ya Kayenze, Kakora, Ikangala, Nyamtukuza na Karumwa inakamilika. Hongera sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nipende kuuliza, je, serikali inaweza ikawaambia watu wa Nyang'hwale ni lini sasa huu mradi mkubwa wa vijiji 9 utakamilika? Na swali la pili, kwa kuwa wilaya ya Mbogwe iko jirani kabisa na wilaya ya Kahama ambako kuna mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria, je, serikali haioni kwamba ni wakati sasa umefika kuiweka wilaya yetu ya Mbogwe katika programu ya kuweza kupata maji haya kutoka Kahama? Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji Mhandisi Kamwelwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Masele kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ni lini sasa tuhakikishie wananchi kwamba mradi huu utakamilika? Mheshimiwa Spika, mradi huu wa Nyang'hwale umepata shida kidogo ya kiutendaji, na shida yenyewe ni kwamba halmashauri ilitafuta mkandarasi mwingine wa kuleta mabomba na mkandarasi mwingine wa kujenga. Sasa yule mkandarasi wa kujenga hawezi kufanya kazi kama wa kuleta mabomba hajaleta, na yule wa kuleta mabomba inaonekana kwamba ni kama kidogo yuko dhaifu, kwa sababu hadi leo hajaleta mabomba, na mkataba ni wa tangu mwaka 2014 mwezi wa pili. Hivi tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa mbunge, ni kwamba tayari yako mazungumzo kati ya wizara yangu na halmashauri ya Nyang'hwale kuhusiana na huyu mkandarasi ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yake na mkataba wake ulikuwa ni wa bilioni 5. Yule mkandarasi wa kujenga tayari ameshakamilisha matenki, anachosubiri ni mabomba aweze kuyalaza ili wananchi wapate maji. Kwa hiyo hili Mheshimiwa mbunge, tunalishughulikia na mara tutakapomaliza nitakupatia majibu ili wananchi sasa waweze kuwa na uhakika ni lini hayo maji yatapatikana. Swali la pili, halmashauri ya Mbogwe kwa sasa tunaendelea, tayari kuna visima ambavyo tumechimba na kwa sasa tumeongeza, tumesaini na halmashauri tayari imesaini mkataba wa visima 6 ili katika kipindi tunaposubiri mradi mkubwa, na kwa kuwa Geita ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata msaada wa hizi fedha kutoka serikali ya India, ni kuhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia fedha hiyo basi tutaendelea kuhakikisha pia na Mbogwe inapata maji kutoka Ziwa Victoria. Lakini pili, unayo fursa nyingine kupitia bomba la Lake Victoria linalokwenda Solwa. Pia napo tayari tunaanza kuangalia uwezekano kama tunaweza tukachukua maji kutoka Kahama pale kwenda kwenye ile milima kilomita 40 na baadaye tukayashusha kwenda Mbogwe. Kama wataalamu wanafanyia kazi, kama hilo litakuwa limekaa vizuri, basi pia unaweza ukapata maji kutoka bomba la Kashwasa.
Haya mambo ya maji haya ni hatari kubwa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, unauona ujumbe huo? Hapa issue ni maji. Kafa mjauliza swali la nyongeza, tangu tuanze, tafadhali swali la nyongeza. Alafu nimekuona mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida utafuata.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naitwa Maftana Chuma, mbunge wa Mtwara mjini. Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri tatizo hili la maji katika wilaya hii ya Nyang'hwale linafanana kabisa na tatizo la maji Mtwara mjini, na kwa kiasi kikubwa Mtwara mjini kuna mradi ambao ulipangwa utekelezwa kwa kupata pesa kutoka benki ya Uchina ambayo mpaka sasa bado hizo pesa hazijapatikana. Na juzi nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Waziri akaniambia kuna pesa zingine zimesainiwa maji yatoke bonde la mto la Ziwa Kitele mpaka Mtwara mjini. Sasa je, serikali iko tayari hivi sasa kutekeleza mpango wa muda mfupi wa kuchimba visima kwa kutumia gari za idara ya maji ambazo ziko pale Mtwara katika maeneo ambayo maji hakuna kama kata ya Ufukoni na Likombe?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji ya swali hilo lililoulizwa na Mheshimiwa Maftah, mbunge wa Mtwara mjini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Maftaha wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inaendelea kuhakikisha kwamba mji wa Mtwara unapata maji safi na salama. Na mwezi uliopita tumesaini mkataba wa bilioni 5 ambao utatoa maji Mbuo kwenye bonde la Kitere kupeleka mjini. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge wa mji wa Mtwara, kwa hiyo maeneo yote ambayo yalikuwa hayajapata maji sasa tunahakikisha kwamba yanapata, hata kabla ya huo mradi mkubwa wa kutoa maji mto Ruvuma kuleta Mtwara Mikindani. Lakini pia kuhusiana na huu mradi mkubwa wa kutoa maji Ruvuma, tayari serikali iko kwenye hatua za mwisho kukamilisha mazungumzo na Exim Bank ya China ili sasa utekelezaji uanze. Kwa hiyo nikuombe tu Mheshimiwa mbunge kwamba uvute subira, serikali yako kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji inaendelea kuzungumza na hawa wafadhili, kwa maana ya kwamba waziri wa fedha, hazina wanaendelea kuzungumza na mfadhili ili mambo yakikamilika tuanze utekelezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, wanawake wa Kongwa, wanawake wa Singida, wanawake wa nchi nzima wanasubiri utekelezaji wa kauli ya kumtua mwanamke ndoo. Leo hii Mheshimiwa Waziri anajibu swali kwa kusema kwamba mkandarasi alipata mkataba mwaka 2014 mpaka sasa eti wana mazungumzo. Ninaomba Mheshimiwa Waziri aendane na kauli ya kumtua mwanamke ndoo kwa kusitisha kwa haraka.
Mikataba inayosuasua, tuwaokoe wananchi Tanzania. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge, majibu ya maji.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mlaka kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, katika utekelezaji wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji, tulianzisha hii programu ya maji na tukawapa hawa wakurugenzi wa halmashauri kusimamia miradi mingi. Toka tumeingia awamu ya tano, kitu cha kwanza tumeikwamua miradi mingi ambayo ilikuwa imesimama baada ya kwamba fedha zimeanza kwenda. Na sasa hatua ya pili tunafanya mapitio ya mikataba yote ya ovyo ambayo ilikuwa imeingiwa, halafu wanafika mahali wamekwama. Kwa hiyo mikataba ile ambayo ilikwenda vizuri, miradi imekamilika na sasa hivi kati ya miradi 1800, miradi 1300 imekamilika. Bado hii 400 ambayo iko inaendelea kwa hatua mbalimbali. Kwa hiyo katika hii 400 kuna baadhi ya mikataba ambayo tunafanya mapitio, kama nao huo mradi wa Nyang'hwale ambao una kidogo una figisu figisu kwamba mkataba wa kujenga matanki, wa kupeleka mabomba ni watu tofauti. Sasa mikataba ikiwa namna hiyo, unakuta moja kizembea, utekelezaji unakuwa hafifu. Kwa hiyo azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunamtoa mama ndoo iko pale pale.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, bado. Mheshimiwa Masare, Mheshimiwa Bura, Mheshimiwa Rhoda Kunchela.